Ukawa mkuu zaidi.
Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Kuna watu wakiona mtu hawajui amepitia wapi.
Ndio. Kabisa.
Amen.
Asante, karibu sana.
Amina.
Amen.
Bwana ni mwaminifu. Na kila wakati wanaambia watu usitamani mtu hujui chenye amepitia ndani.
Yes.
Kwa hivyo ni wema, wacha tushiriki neno la Mungu leo.
Mm-hmm.
Mwokozi, twakutukuza asubuhi njema, tumia mtumishi wako kama chombo, sauti ulionipa ikakutukuze wewe na kubariki kwa sababu ya redio yetu, Radio Samaritan, mahali petu pa tegemeo, mahali petu pa tumaini.
Yes.
Tumekupata Bwana, tumekusikia hapa, makuu yako yametokea hapa, shuhuda kubwa zimeonekana, wengi wamefunguliwa, na leo tena ukuu wako tendeke kupitia neno hili.
Ndio.
Kwako Yesu twaomba na kuamini, amen.
Amen.
Amen. Msikilizaji mpendwa, cha Yohana 1, John chapter 1 verse 45. But let me take my readings from 43. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, na akamwona Filipo. Yesu akamwambia, Nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, akasema, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabii, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makuu kuliko haya. Kamwambia, amin amin nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka mwana wa Adamu. Hapa ni wakati ambapo Yesu alikuwa ameanza kuchagua mitume. Alipobatizwa, anayesimulia ukuu wake ni Yohana Mbatizaji. Anaambia wanafunzi wake, wakati Yesu anapita anasema, mwana kondoo wa Mungu ndio yule anapita. Wanafunzi wawili wa Yohana wakasema, yafaa tujue anakokaa. Wakamfata wakamwambia, Rabii, tuonyeshe mahali unakokaa. Hivi kwamba Yesu akaenda nao, wakashinda huko, wakakesha kule. Siku iliyofuata wakaondoka. Mmoja wao akaja akaita ndugu yake ambaye ni Andrea, akamwambia, twende tuone Masihi. Walipoenda wakamuona. Mtu wa tatu kunenewa ni Nathanaeli. Nathanaeli alikuwa nabii na alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu mtaua. Utaua wake unaonyesha kwa kukaa chini ya mtini. Kuketi chini ya mtini ni ishara ya amani. Watu wa Mungu, Kuna watu ambao hawezi kaa chini ya mtini ama chini ya mzabibu wao kwa sababu wako na vita. Lakini siku za utawala wa Mfalme Suleimani tunapata kwamba neno la Mungu nasema kwamba na kila mtu atakaa chini ya mzabibu wake au mtini wake. Na hata vyakula ambavyo Mfalme Suleimani alikuwa anatumia kwa siku vingi mno, ng'ombe walionona 10, ng'ombe waliolishwa vizuri 20, unga mwingi, mambo mengi ambayo Mfalme Suleimani alikuwa anatumikia kwa siku moja, wakati kulikuwa na amani Israel. Na kazi ya Mungu inaonekana wakati mtu amekaa chini ya mtini, inaonyesha kwamba ako na amani. Ni neno la amani kumjua Yesu Kristo ndio chanzo cha amani. Pasipo kumjua Yesu hautapata amani. After all, salvation is satisfaction and peace, not butter and bread. Sio mkate, sio nyama, sio kuvaa. Wokovu ni amani na kuridhika. Ukipata wokovu unaridhika na hali ambayo uko ndani. Tunaenda kwa imani, hatuendi kwa kuona. We are not led by sight. Tunaongozwa na imani.
Amen.
Venye hatuoni kwa macho ni vyetu. And what is not seen is permanent. Chenye huoni sahi kipo milele.
Amen.
Huenda unatarajia amani, huenda unatarajia kufanikiwa. What you're waiting in faith is permanent. What is seen is temporal, itaisha.
Hallelujah.
Chenye unaona kwa macho kinaisha. Status zinabadilika, pesa nyingi huisha, magonjwa inaweza isha, hali nzito inaweza isha, lakini kila ambacho unangojea kwa Mungu kwa imani, macho ya ndani yanaona, macho ya nje hayaoni. Hicho ni cha kudumu. Kwa hivyo unanisikiza na unaishi kwa imani, unachongojea ni cha imani, ni chako kichukue, ni pako, fika penye unaenda, ni sehemu yako.
Amen.
Mungu anasema sisi si mikia, sisi ni vichwa. Hatutakopa bali tutakopesha. Hivi sasa kama uko kwa hali ngumu, nataka ujione kwamba umefika mahali penye Mungu alisema.
Amen.
Usijidunishe kwa sababu ya shida ambayo uko nayo. Usijishushe kwa sababu ya hali ya sasa. Nashukuru Mungu mahali penye nimesoma, ninapata kwamba wanasema Yesu mwana wa Yusufu. Nimekuwa nikiwaza neno Yusufu, Yusufu wa kwanza kwa jela, Yusufu wa kwanza anayetumikiwa kwa ukuu, Yusufu wa kwanza ambaye anaenda Misri, Yusufu wa kwanza ambaye anafanya mambo makubwa, Yusufu wa kwanza ambaye Mungu anamtumikia kubariki Yakobo, Yusufu wa kwanza. Yusufu wa pili anamzaa Yesu, mlezi wa Yesu, si baba biolojiklia, lakini ni baba mlezi. Yusufu wa tatu, Yusufu anaye mzika Yesu, Yusufu ambaye anachukua mwili wa Yesu. Mungu amenifunulia neno kuhusu Yusufu, we'll share one day, kwamba Yusufu anatajwa hapa, lakini sasa Yesu anapoita watu wanaenda kuambia Nathanaeli, njoo tumuone Yesu wa Yusufu, ni Masihi, ni nabii aliyesemwa na Musa. Nathanaeli anasema hakuna kitu kizuri kinaweza toka Nazareti. Nazareti ni mahali pachafu. Nazareti ni mahali palipo duni. Nazareti mahali ambapo pamesahauliwa. Nazareti ambapo pameachwa ukiwa. Nazareti mahali ambapo maskini wanakaa. Nazareti mahali pachafu machoni pa Nathanaeli, lakini si machoni pa Mungu. Maana Mungu anasema I'll use the weak to shame the strong.
Hallelujah.
Mungu atatumia vidhaifu kuaibisha vyenye nguvu. Unanisikiza na unajiona kwamba wewe hufai na kufananisha na Nazareti. Huenda watu wamejua kwamba Nazareti, historia ya Nazareti imeisha, lakini Mungu anasema anataka kufanya jambo jipya lenye litachoma masikio ya watu. Hivi sasa Nazareti ikawa imewekwa kwa skeli ya chini. Nathanaeli akajua kwamba ndio kutakuja Masihi, lakini atatokea kwa jiji kubwa, atazaliwa Yerusalemu, atazaliwa mahali pakubwa. Na hivi sasa yeye akawa kwa amani yake chini ya mtini, ameketi, anaona kwamba hakuna lingine ila kungoja atakayekuja, na hakujua kwamba anayekuja ashakuja.
Nasema kwamba anayekuja ashakuja na yuko maishani mwako. He is present where you are. Wewe ambao unahangaika, labda uko kwa kitanda cha ugonjwa, God is with you there. Wewe ambao unanisikiza kwa nyumba yako, He can descend even in a grass that house. Mungu anaweza shuka kwa nyumba ya nyasi. Mungu anaweza shuka kwa boma lenye limetengwa.
Hallelujah.
He is present. Hakuna mtu ambaye atamtoa pale. He was not elected by any man. He is God. No one can vote him out. Hakuna mtu anaweza impeach Mungu aseme kwamba tunatoa Mungu kwa kiti.
Hallelujah.
He is God. Kabla mtu amwite Mungu, alikuwa ni Mungu. Hivi sasa Nathanaeli akasema kitu kizuri hakiwezi toka Nazareti. Akasema lakini nitaenda tu. Akaondoka akafata wanafunzi. Alipofika akaambia wanafunzi ni nani? Na Yesu naye akajua nitaattack kabla. Yesu akasema Mwisraeli kamili ambaye ndani mwake hamuna hila, ambaye ndani mwake hamuna dhambi, nilikuona kabla wakufikie ulikuwa umekaa chini ya mtini. Nathanaeli akashangaa, ulijuaje nilikuwa chini ya mtini? Yesu akamwambia, nilikuona kabla wakufikie ulikuwa umekaa chini ya mtini, ulikuwa umetulia, ulikuwa uko kwa amani yako, na ndani mwako hamuna hila. Mungu anapendezwa na wanaomtafuta. Yeye ni mwaminifu, ni Mungu wa ajabu, anaweza tenda mambo ya ajabu. Ni Mungu wa pekee, anaweza fanya mambo makubwa. Nataka nirudi kwako kwa nyimbo fupi tu, alafu nimalize na ukuu wa Mungu utaonekana. Nataka nitangaze kiunabii sasa. Father, I bless anybody that is viewing this video. Thank you. I bless them. Let the prophets that shall come out here be a blessing to anybody. In Jesus' name, I pray. Amen. God bless you. Amen.